Hello, karibu sana kwenye channel yangu. Leo nitawashirikisha fursa mbalimbali nilizoziona Sabasaba. Kwa kama hawa hapa ni watengenezaji wa vifungashio na chupa, yani chupa na kopo mbalimbali. Namba zao hizo hapo zinaonekana, unaweza kuwatafuta kama wewe ni msambazaji wa bidhaa kwa wingi sana, hauhitaji kununua tena chupa kwa rejareja, nunua kwa jumla kwa hawa watu. Pia niliona mashine ya chaki na hii ni fursa nyingine nzuri sana. Unaweza kununua mashine hii ukawa unatengeneza chaki na ukauza, sababu chaki ni bidhaa ambayo inatumika kila siku mashuleni na sehemu zingine mbalimbali. Mashine hii inatengenezwa na watu wa SIDO Kilimanjaro na namba zao za simu ndio hizo hapo, unaweza kuwapigia kwa maelekezo zaidi ama maswali kujibiwa na kila kitu, na mahitaji yake pia utayapata kutoka kwao. Kilichonifurahisha zaidi jamani ni hawa watu wanaotengeneza vikoi na mashuka. Wako na mashine zao zinafanya kazi hiyo, na mashine yenyewe mojawapo ndo kama hiyo hapa. Kama hivyo unavyoona hapo kwenye background, hizo ni nyuzi mbalimbali za rangi aina tofauti tofauti zimewekwa na zote zinatoka kwa wakati mmoja zikivutwa na kutengeneza kama roller. Kama unavyoenda kununua dukani kitambaa kinakuwa ni roll kwenye roller. Hawa basi wanatengeneza kama hivyo. Yani hii mashine ya kwanza inatengeneza roller ya kutengeneza vikoi. Na hii ni moja ya kampuni ambao wanatengeneza vikoi hivyo, wanatengeneza mashuka pia, wanatengeneza vitu vya aina mbalimbali, ni wewe tu. Kwa unaweza ukanunua mashine kama hii kwao, ama unaweza ukanunua kwao vikoi vya jumla na ukaweza kuuza ama ukaweza kutengeneza kama ukinunua mashine na ukajitengenezea kipato cha kutosha. Kwa hiyo hii roller ikitoka hapa basi ndio inahamia kwenye mashine nyingine, ambapo mashine hii ndio mashine ya kutengeneza sasa kikoi, yani ya kushona, ambayo ni hii hapa inayoonekana. Na kama hivyo unavyoona basi roller imefunguliwa na nyuzi zinakusanywa kwa pamoja na kushonwa, yani kutengenezwa kikoi kama hivyo ulivyoona vimening'inizwa hapo. Na mashine hizi zinapatikana kama ukizihitaji utazipata kwao. Kama una maswali mengine yoyote, namba za simu ndo kama hizo zilizokuwa zinaonekana hapo, unaweza ukawapigia simu ukawauliza. Jamani, fursa ndo hizi, na mimi nilienda huku kwa makusudi ili watu muweze kuona, hasa kwenye banda la SIDO ndo kunakuwa kuna vitu vingi vya tofauti vya kujifunza. Mkoa wote uliopo, sehemu yote uliopo, kuko na SIDO, nenda waulize. Kuna inawezekana usipate vitu vyote, lakini viko vitu vingi unaweza kupata, au wao wakakuunganisha na watu wengine wa mikoa mingine. Lakini hasa ukitumia hizi namba basi utapata. Mama mna vikundi, kama kuna wababa pia mna vikundi. Matumizi ya pesa sahihi ndo kama haya, namba za simu ndo hizo hapo. Kampuni mbili tofauti, kwa piga kampuni yoyote mojawapo unaweza kuwauliza ama kuwahoji na utapata majibu. Pia niliona watu wanatengeneza majiko ya aina mbalimbali, kama haya ni majiko ya dongo kama hivyo unavyoona. Lakini pia kuna majiko mengine haya, jiko kama la waya hili limetengenezwa, ni ubunifu tu wa aina mbalimbali. Pia niliona kuna makaa ya aina tofauti tofauti kama hivyo unavyoona, kuna makaa mengine ni makaa kama ya dongo, kuna makaa ya kawaida, kuna makaa yanatumia umeme kutengeneza kama hivyo unavyoona hapo. Yani kwa hiyo mambo mazuri. Pia nilimuona mama anatengeneza mbolea ya asili ambayo anatumia mbolea ya kuku, anachanganya na vitu vingine mbalimbali vya asili na kutengeneza mbolea nzuri sana. Kama unapanda mboga za majani nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tu, hii ni mbolea nzuri sana kutumia. Lakini pia unaweza ukampigia simu ukajifunza kutoka kwake na ukatengeneza ukapata kuuza. Yaani fursa zipo nyingi, usichukulie fursa mchezo. Kama mtu anafanya inamaanisha ina pesa. Pia niliona watu hawa wazuri sana jamani. Na hisi kila kitu kilikuwa kizuri. Hii ni fryer ya kufurahia kama watu wa chips, watu wa crisps, watu wa nini, inafaa sana. Hii inaingiza ndoo ndogo ile ya lita 10 na hii hapa inaingiza ndoo ya lita 20. Kwa ni nzuri sana. Imagine unaweza kupika chips kwa mara moja tu kwenye ndoo ya lita 20, unakuwa umeokoa gharama kubwa sana. Na gharama zao sio kubwa, wapigieni simu ongee nao. Pia wana hii hapa bana ambao ni jiko la kupikia wale watu wa catering, watu wa nini, jiko zuri sana. Ukipika unapika mara moja tu kama hivyo unavyoona, inatoa moto mzuri kwa sababu bana yake ina matobo mengi kama hivyo unavyoona na haipitishi moto. Namba zao za simu ndio hizo zinazoonekana hapo, wapigie simu muongee nao. Bidhaa yao bora kuliko zote jamani, niliona mimi ni hii oven yao. Hii oven pia inatumia gesi kama hivyo unavyoona, ni ya kuokea mikate, lakini unaweza ukaokea kuku, unaweza ukaokea nyama, unaweza ukaoka keki. Na unavyoenda kulinunua jiko hili linauza milioni 1.5. Linakuja na tray zake 30 za mkate, lakini kama unapika keki basi pia litakuja na tray za keki kulingana na mahitaji yako na ukubwa unaohitaji.
Lakini bei yake kama hivyo nilivyosema ni milioni 1.5, ni bei ndogo sana na hisi kila mtu anaweza kuafford kwa jiko lenye ubora mkubwa kama huu. Namba zao za simu ndio hizo tena hapo, wapigieni simu, wana bidhaa nyingi sana kama yale majiko ulioona. Na hapa ndo gesi inawashwa kwenye oven kama hivyo unavyoona. Huo ni upande wa juu umewashwa gesi, basi watawasha na chini, alafu oven itafunikwa na itafungwa na itaendelea kupika kama hivyo unavyoona, unawasha. Na hapo basi jiko letu lipo tayari kufungwa na mkate utaendelea kupikika kama kawaida. Lakini kama hivyo unavyoona unaoka mikate, nyama, keki, kuku, vyote unaweza kuoka kama hivyo unavyoona. Kwa tutazunguka zunguka, lakini baadaye tutarudi kuona mikate ikiwa tayari imeshaiva. Na hiyo hapo ni profile yao ya mikate, inatumia gesi pia. Ina kama hivyo unavyoona mikate ipo huko ndani inaumuliwa, na hiyo ndo sufuria ambayo inakuwa inachemsha maji ya kuumua mikate hiyo. Simple sana kutumia kama hivyo unavyoona, mtu yoyote anaweza kuitumia. Na hapa basi kama unavyoona jiko letu linaendelea kupika mikate kama nilivyosema tutarudi. Na hapo basi mikate ipo tayari kama hivyo unavyoona, mkate mzuri umeokwa vizuri. Nafikiri ukiona picha hii unahamasika kununua jiko hili, au unaweza pia ukawapigia simu tu kuwauliza ili uweze kujua zaidi. Siwezi kuelezea maelezo mengi sana hapa japokuwa nilipewa yote. Kwa mtu pia unaweza ukaniuliza Instagram kama una swali zaidi. Pia niliona watu wanatengeneza mafuta ya nazi kama hivyo unavyoona, na sio mafuta ya nazi tu, bidhaa zilikuwa zipo nyingi sana, wajasiriamali wadogo wadogo, mafuta ya nazi watu wanatengeneza, watu wanatengeneza sabuni, watu wanatengeneza dawa za choo, watu wanatengeneza, ni bidhaa ziko nyingi sana. Huyu anatengeneza mafuta mpaka ya lita 5, mafuta mpaka ya lita 20, kwa hiyo ni hivyo. Pia niliona mtu huyu anatengeneza unga wa karanga. Ni karanga ni zile anazikaanga alafu anatengeneza unga wake sasa. Kwa unga huu ni mzuri, unaweza kuungia. Pia niliona mtu huyu ameongeza thamani kwenye bidhaa yake ya soya. Ana soya ya masala, yani kama ilivyo ile chai ya masala, basi yeye soya yake amewekea masala. Pia ana soya ya kahawa. Kwa hiyo ameweka soya, akachanganya na kahawa kidogo, kwa mtu kinywa, kama unapenda kahawa basi unapata kahawa yako hapo hapo ndani. Kama unapenda masala basi pia unakuta hivyo soya yako inakuwa na viungo. Kwa hiyo ukinywa unajisikia mwenyewe burudani. Pia nikaona mashine hii hapa ya kutengeneza sabuni ya maji. Jamani, ni fursa zilikuwa ni nyingi sana. Sikuweza hata kumaliza mabanda yote kuangalia. Lakini kama hivyo unavyoona ndio hiyo liquid soap yenyewe, sabuni ya maji, na gharama yake ipo hapo imeandikwa ni milioni 6. Inatengeneza, inaoperatiwa na watu watatu na inatengeneza kilo sijui ngapi, utasoma tu hapo maelezo yote yapo hapo. Na hii ni mashine ya sabuni ya mche kama hivyo unavyoona. Inatengeneza pia sabuni kama hizo hapo za kuogea, za kufanyaje, za hebo. Pia niliona mtu jamani, huyu mbunifu sana, ana viti vya kutumia ngozi. Kwa unaweza kutumia ngozi ya ng'ombe, unaweza kutumia ngozi yoyote kama hivyo unavyoona, kitu kizuri kiko on point. Anatengeneza viti, anatengeneza makochi, pia anatengeneza meza na anatengeneza kama hivyo umeona ni meza ya kompyuta. Na nikakutana na vijana mashuhuri sana hapa wanatengeneza toothpick. Kwa saizi Tanzania kuna toothpick ambayo ni hiyo Bongo toothpick, na inauzwa bei ya kawaida kabisa kama zile toothpick za Kichina ni shilingi 500. Na pia wanatengeneza bambu zile za kuchomea nyama. Ni bado wanaanza, lakini bidhaa yao ipo nje huko na watu wanaitumia, kwa hiyo unaweza kuwapigia simu. Pia kama nilivyosema, wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa ni wengi kama hivyo unavyoona, sabuni mbalimbali, shampoo, sabuni za kuoshea magari, sabuni za carpet, pia watu wanatengeneza jik kama hivyo unavyoona, dawa za kuondoa madoa, vipodozi, losheni, mafuta ya kupaka, sabuni za kuondoa madoa, yani vitu ni vingi. Kwa kama hivyo ulivyoona, basi fursa ni nyingi sana.